Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe amefanya ziara ya kutembelea viwanda vinavyozalisha minofu ya samaki na mabondo mkoani Mwanza kwa lengo la kujionea uzalishaji katika viwanda hivyo pamoja na kuwashawishi wafanyabiashara wa bidhaa hizo kutumia ndege zilizonunuliwa na serikali ya awamu ya 5 kusafirisha bidhaa zao kwenda nje ya nchi.
Viwanda vyote ambavyo nimepita nimekuta samaki ni wakubwa tu, wadogo hawapo. Na wale wenye viwanda wamekiri kabisa kwamba sasa wanapata samaki constantly kila siku. Hamna siku ya kusema kwamba leo hajapata, hapana. Kwa hiyo uvuvi umeimarika katika ziwa letu. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo, mimi kama waziri wa uchukuzi kwangu nashukuru kwamba nimepata mzigo. Kwa hiyo lazima nijiimarishe kwenye Air Tanzania yangu kuhakikisha kwamba sasa tunaanza kubeba huu mzigo kupeleka Ulaya moja kwa moja. Nimewauliza swali, kabla hapo mmekuwa mnasafirisha vipi? Wakasema kwamba wamekuwa wanapeleka Entebbe na wanapeleka Nairobi. Kwa hiyo ina maana export ile imekuwa inaonekana inatoka wapi? Entebbe na inatoka Nairobi, wakati kumbe mzigo wote unatoka Tanzania. Alafu sisi huku tunahesabu export ni zero. Lakini kwa hatua ambazo zimechukuliwa na Mheshimiwa Rais, kwanza kuhakikisha kwamba anafufua Air Tanzania, mnaona sasa matokeo yake tunaanza kuyaona. Nimepita kila kiwanda, hakuna kiwanda ambacho kina chini ya wafanyakazi 120. Wengine wana 300, wengine wana 400. Kwa hiyo naona kwamba kazi hii iliyofanywa na Mheshimiwa Rais imeongeza ajira katika nchi yetu. Imeongeza ajira ya vijana, imeongeza ajira ya wavuvi, lakini pamoja na hawa wanaoajiriwa kwenye uchakataji wa minofu ya samaki. Samaki anayetoka Mwanza, mnofu wa samaki unaotoka Mwanza una standard, na wala kule Ulaya wanakula moja kwa moja, kwa sababu wanakuja kutembelea wale watu wa ISO standard, wanakuja kutembelea mara kwa mara kwenye hivi viwanda vya Mwanza. Na kweli tumeenda pale na nyinyi mashahidi, unakuta wale watu ni wasafi na wako makini. Mnofu wa samaki unaozalishwa Mwanza unakubalika duniani bila mashaka ya aina yoyote. Tushirikiane pamoja na watu wa viwanda, ikiwezekana tupande ndege twende mpaka kule kwenye masoko, kwa sababu inawezekana tulidandia masoko ya watu wengine, lakini kwa sababu leo hii ni sisi wenyewe tunazalisha hapa na sisi wenyewe tutakuwa na uhakika wa samaki peke yake. Tuna export ya tani 200 kila siku. Kwa hiyo export Tanzania itaanza kuonekana. Lakini ziara hii nitaifanya Kilimanjaro kwa ajili ya mashamba ya maua, ili tuwe na cold room kule Kia kwa ajili ya maua. Tuna ndege maua pia lazima tuyasafirishe sisi wenyewe. Lakini nitaifanya ziara hii upande wa Mbeya kwa ajili ya kiwanja cha Songwe. Kule Songwe pia lazima tujenge cold room. Horticulture ziko kule. Maparachichi yanazalishwa kule Njombe. Tukakutana na mikoa ile yote, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Tukae tuongee nao pamoja na wafanyabiashara. Tujenge na jengo kama hili kwa ajili ya cold room, kwa ajili ya kusafirisha mboga mboga, horticulture. Tunasafirisha wenyewe kupeleka kule Ulaya. Lakini pia upande wa pwani, Mtwara iko maarufu kwa ajili ya kusafirisha mazao ya baharini kama vile prawns na samaki wengine wa baharini. Kule nako nitaenda nikatembelee ili tuhakikishe kwamba nchi yetu tumeipanga katika zones zote, tuweze kusafirisha mizigo export kupeleka Ulaya.
Katika ziara hiyo, Waziri Kamwelwe alipata nafasi ya kuwasikiliza changamoto zinazokabili katika usafirishaji wa bidhaa hizo kwenda nje ya nchi.
Maanake samaki alikuwa anapungua kidogo kidogo, lakini baadaye ameanza ile Operation Sangara, samaki anza kuwa ambayo nakuja naingia kiwandani yote ni legal size, Legal size.
Okay, legal size. Good.
Alafu ile mtego ambayo natumia hata sasa hivi yote ni legal size. That is the best advantage.
Good.
Alafu we are getting consistent catch.
Consistent.
Yeah.
Kwa hiyo ile operation ya Mheshimiwa Mpina imefanya kazi nzuri.
Inasaidia Operation Sangara, inafanya kazi. So this for the sustainable business, this is helping.
Ipo. Kwa hiyo na kwenye transporters sustainable business imeiona ipo. Wanasafirishia wamekiri kabisa, wanapeleka Entebbe, wanapeleka na Nairobi. Sikuja na mtu wa poti hapa, lakini angalau polisi wa poti mpo. Mmeona kuna mzigo ambao unatakiwa usafirishwe kupita bandarini wa samaki.
Kwa sasa hivi, mwanzoni tulikuwa na capacity angalau ya kuweza kuprocess kama tani 1.5 kwa siku.
Lakini kwa sababu ya soko kushuka chini, sasa hivi tunaweza tukaprocess kuanzia kilo 900 mpaka tani 1.1 au tani 1.2 kwa siku, katika maana ya mabondo ambayo ni fresh au frozen. Kwa sasa mwanzoni tulikuwa tuna process, tuna pack, tuna kodi magari, tunapeleka Jomo Kenyatta International Airport na Entebbe. Lakini kuanzia mwaka jana mwezi wa 11, baada hasa ya kuwa na huduma za Dreamliner hapa, tukaamua sasa kuanza kutumia Air Tanzania. Kwa hiyo tuna process, tuna pack, tunapeleka tu hapa jirani airport. Tuna service provider ambaye anasafirisha kupitia Air Tanzania mpaka Dar es Salaam. Alafu Dar es Salaam tuna connect na Qatar Airways kwenda mpaka, au Emirates kwenda mpaka Hong Kong.
Au Emirates. Mimi nashukuru lililonileta, nashukuru wewe ulishaanza kulifanya kabla mimi sijafika.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahi tu na muendelee hivyo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Richard Mayongela amesema wamejipanga kukabiliana na changamoto zilizopo ili kuwarahisishia wafanyabiashara kusafirisha bidhaa zao kwa urahisi.
Kuna changamoto moja ya kodi na gharama za usafiri. Sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege tutaanza kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kufanya tafiti, kwa sababu kama huna tafiti, hujafanya utafiti, huna haki ya kusema. Lazima tufanye utafiti tujue wenzetu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati tozo zao zikoje. Kwa hiyo haraka sana watu wataingia field ili tuweze kujua wenzetu position yao katika biashara na wanatozaje, ili wafanyabiashara hao tunaowaita kuja hapa tusiwaumize kwa upande wa kodi. Lakini jambo la pili ambalo la msingi zaidi ni kuhakikisha sasa yale ambayo ni ya kisera, kwa sababu kuna tozo ambayo tunazitoza sisi kama mamlaka, lakini kuna zingine sasa ni za serikali. Tutaishauri serikali vizuri namna gani ya kusynchronize utitiri huu wa kodi ili kwamba sasa tuwe na kodi ambazo ni affordable kwa mfanyabiashara na wafanyabiashara wengi zaidi waweze kutumia kiwanja chetu.
Idi Mumba, Global TV, Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.